Guys, tunaomba mpigie kura mwenzetu ameingizwa kutikavu, so kura yako ni ya thamani sana. Kama shabiki wa Mandota, rafiki wa Mandota, tunaomba mpigie kura. Kama mnavyojua huku hatutumii simu, hatutumii chochote, mawasiliano yote hayatuna, lakini nadhani mnatuona, mnatusikia. Jamani guys, tunaombeni mashabiki zangu pia wana Nasra Note, msiache kumpigia Chatu Mandota ili tuendelee kubaki naye mjengoni. Asanteni sana. Una chochote cha kuongea Chatu Mandota?
Nawapenda sana, naomba mnisamehe nilipokosea, kucheza si kuanguka, lakini mimi nimeanguka. Nawaahidi nikipata nafasi nyingine, wote nyote mlioniamini sitowaangusha tena na tena na tena. Nitawapambania, nitafanya vitu vizuri zaidi na zaidi, lakini this time acha tu nikubali adhabu ambayo iko mbele yangu. Bingwa baba, naomba nisamehe, nimekosea kweli, lakini ndio hivyo tena, sikuweza kuambia, lakini nilikuwa naweza kufanya kutaja mtu yoyote aingie kutikavu, lakini sikuwa na sababu za maana za kumweka mtu kutikavu kwa sababu sikupenda yani
Amuulize.
Bana, samahani, huyu alikosea kidogo.
asanteni sana, naombeni kura zenu, kura zenu, kura zenu.
Alikosea tu wakati tumeambiwa tutaje, na ndio maana akaingizwa kutikavu, sio kwamba eti ametajwa, hapana.
Lakini sasa mbona watoto ni wale wale.
Huyu alichokosea kutaja wale watu watatu, listi ya watu kuingia mjengoni. Kwa hiyo akapewa adhabu ya kuingia kutikavu. Kwa hiyo guys, tunaomba mumpigie kura mashabiki wa Nasra Note, mashabiki wa Chatu Mandota, tunaomba kura yako ni ya thamani sana. Asanteni.
Asante sana.
Tushamaliza.
Wanataka kuonekana wema. Ndio kumekula mwanangu.
Ndio kumekula kwa kusemanga.
Ndio hii hapa kwa. Hii hapa. Ndio kumekula kwa kusemanga mbwa. Eh bwana, Tanzania kuna aina mbili za watu ambao wameingia kutikavu. Watu wa kwanza ni wale wameingia kutikavu katika hali ya mchezo. Tunatajana bla bla bla, ambao wako watano. Kuna Rio, kuna Ziggy, kuna Robi, kuna Eunice na kuna Diana. Hao wameingia kwenye kutikavu kwa kutaja. Lakini mbwa hawa wako watatu. Yuko huyu, yuko Mariana, yuko na Lola. Wanataka waonekane kwa Watanzania kwamba hawa ndo wana roho safi, wema, hawana roho mbaya, wana huruma. Ningelikuwa bilionea ni kwa hiyo wameingia kutikavu kwa kututaja sisi mbwa humu ndani kwamba tunazingua. Wakati mapema sana. Yaani katika watu 24 shida kwa tatu watatu.
Kuwataja.
Kwa hiyo sio kama wameingizwa, wamejiingiza wenyewe.
Kwa kutaka.
Kwa hiyo tunaombea kula kwa mapenzi yetu tu na sio lazima, kwa sababu wamejiingiza wenyewe. Yaani maana maisha mjengoni hawayataki.
Na sheria zilisema.
Na sheria zimesema miongoni mwa sheria ni kumtaja mtu akae kutikavu. Yaani hiyo ni sehemu ya sheria ya mchezo. Kama tulivyokuwa tunaingia mjengoni kwa kufungwa kitambaa, ni sehemu ya moja ya mchezo. Sasa mbwa hawa na tupijui tulipo na tujui saa ngapi. Ila tupigeni kula jamani. Huenda ikawa kweli wana roho nzuri au waongo tu. Hatujui, wengine pigeni kula. Na hawa wako danger sana kwa sababu kundi lao wako watatu. Kwa maelezo ya bingwa wamesema wanatoka wawili. Kwa hiyo
anabaki mmoja.
Ndio hivyo nasema Nasra. Ndio angesema kwa maelezo ya bingwa ili sije kaonekana.
Sasa mbona kama chini kwa
Hujasikia coach? Hujasikia? Kwa hiyo naomba jamani mpe Chatu Mandota. Kwa kama sura yake inapotea huruma. Mandota mpeni kula. Ae, mpeni kula Mandota, mpeni kula. Ae, mpeni. Ae, abaga. Ae, kula Mandota, mpeni kula. Ae. Ae, abaga. Ae, mama, ae. Oya, nasema mpeni Mandota kula abaki. Mpeni kula Mandota abaki. Japo kutoka kajitakia maisha chapati amejichokea.
Bingwa, bingwa, bingwa.
Season 2, Day 8. Day 8.